Sijaelewa kama unasema wachinjeni. Hebu tuambie kidogo. Kilugha gani hicho? Tunaishi kama Kimasai, Kiarusha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Messi Senga.
Hiyo wimbo unayoimba inahusu mbinguni. Hiyo wimbo ni ya kwaya.
Ndio sawa. Inasema neno gani hiyo?
Naambia watu sasa, usipokaa duniani vizuri utaenda kukaa mbinguni, upokelewe mbinguni usipofanya maneno ya duniani.
Apokelewe mbinguni asipofanya mema Oh.
Duniani.
Ni hivyo tu.
Lakini ukimpenda Yesu na yeye Yesu atakupenda.
Jamani, mmesikia? Ukimpenda Yesu naye Yesu na ile hivi.
Hamna, unafundisha tu mabega.
Isaya 35. Nitasoma pale kuanzia mstari ule wa 8. Kuanzia mstari wake wa 8. Kuanzia mstari wake wa 8. 35. Anasema hivi: na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio. Wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Hapo hapatakuwa na simba wala mnyama mkali hatapanda juu yake, hawataonekana hapo, bali waliokombolewa watakwenda katika njia hiyo. Na hao waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sayuni wakiimba kwa furaha ya milele. Wataimba na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao, nao watapata kicheko na furaha. Huzuni na kuugua zitakimbia. Huzuni na kuugua zitafanyaje? Zitakimbia. Anasema hapo patakuwa na njia, nayo njia itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya hao wasafirio. Wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia ile. Hapatakuwa na simba wala mnyama mkali. Hivyo ni vikwazo, si ndio? Simba, mnyama, wanyama wakali na nini, ni vikwazo vya njiani, lakini nasema havitakuwepo, hawatakuwepo. Sawa sawa, eh? Na kumbuka hiki tunasoma ni kitabu cha nabii, ni kitabu cha kinabii au cha unabii. Nabii Isaya ananena. Nakumbuka ya kwamba neno la Mungu siku zote linanena kinyume cha situation inayoonekana au kinyume cha hali halisi ambayo inaonekana. Hello? Yeah. Ndio maana anasema kwamba ninajua, Yeremia anasema ninajua mawazo ninaowazia ninyi, asema Bwana, kuwapa matumaini siku zenu za nini? Za usoni. Lakini ukweli wakati huo sio wakati ambao uko na matumaini, ni wakati ambao hali inaonekana kama kukosa nini? Matumaini. Halo? Lakini anawaambia ninajua mawazo ninaowazia ninyi kuwapa matumaini. Kwa hapo anapoambia na hapo patakuwa na njia, na hiyo njia itaitwa njia ya utakatifu, itakuwa kwa ajili ya hao wasafirio, hata wajapokuwa wajinga Hawatapotea katika njia hiyo, na wala hawatakuwepo wanyama, hawatakuwepo simba na wanyama, maana yake vitu vitishavyo. Wanapotaja wanyama wakali, maana yake wanatisha. Wewe ukasikia njia hiyo hapo mtoni kuna chui hapo, utapita wewe? Ukasikia jamani kuna chui, jamani jamani hapo, yani amenikosa kosa hapo. Hapo nao ulikuwa unapita, utajidai kielele upite. Unasema hey, kuna chui. Afadhali umeniambia, acha nipite. Tayari hicho ni kikwazo cha njia. Lakini anasema kutakuwepo na njia ambayo ataitengeneza Bwana mwenyewe.
Amen.
Unajua kwamba naongea na wewe?
Amen.
Ni ujumbe ambao naongea na wewe wa kukupeleka 2020 na ngapi?
Amen. Na
Na 24. Na ujumbe huu kama alivyonena Nabii Isaya, anatoa unabii, ananena kinabii. Acha na mimi nimnukuu nabii, na mimi ninene kinabii juu ya maisha yako.
Amen.
Haleluya. Kwamba tuko 23, si ndio? Lakini inawezekana katika 2023 tumetembea kwa ugumu, na hizo njia zimekuwa na vizuizi, wamekuwepo maadui wengi wengi wa njiani ambao wametukwamisha kwenye mambo mengi. Tumetaka kufanya hiki tumekwama, taka kufanya kile tumekwama. Maadui wamekuwepo njiani wengi, wamekwamisha kiuchumi, wamekwamisha afya yako imekuwa na mgogoro, wamekwamisha kwenye mambo mengi, zile plans za maendeleo ulizokuwa nazo zimefeli, umekwama kwa namna moja au nyingine. Lakini niko hapa kukuambia kwamba naye Bwana atafanya njia mahali pasipokuwa na njia, itakuwepo njia kwa ajili ya hao wasafirio. Haleluya! Na hiyo njia itatokeza mwaka 2024 tunaingia. Bwana akatende, akatengeneze njia, itakuwepo njia kwa ajili ya hao wasafirio. Wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Hiyo njia itakuwa njia tofauti na ile njia ambayo ilikuwa na maadui, na ile njia ambayo ilikuwa na vikwazo. Hiyo njia ataitengeneza Bwana mwenyewe. Kama unaamini, piga makofi kwa Bwana. Haleluya. Inawezekana kabisa kwamba kuna wanyama wakali ambao walikutisha. Inawezekana kabisa hofu nyingi zilitanda. Inawezekana kabisa zilikuwepo dhoruba nyingi. Inawezekana kabisa ulikata tamaa hata wakasema Mungu yuko wapi. Inawezekana kabisa kwamba ulifika mahali pa kuvunjika moyo, ilifika mahali hata kutokuamini tena kile, hata lile neno la Mungu unalolisikia, maana unaangalia kile kinachosema, ukiangalia na situation ya maisha yako, ukiangalia na hali yako ya maisha, unaona ni vitu viwili tofauti. Unasema inakuwaje mimi nilitenda nini, nilimkosea nini Mungu? Kuna mtu anafika mahali anasema hivi, mimi nilimfanyia nini Mungu? Yaani mimi nilimkosea Mungu nini? Yaani mimi nimefanya nini? Sikiliza, ninakuja na ujumbe wa kukuvusha. Piga makofi kwa Bwana wewe. Yaani ukilala saa hii dakika hizi utakuwa kwenye wrong place. Halo? Wakati Bwana anafanya njia juu ya wengine, yani wewe ukabaki una la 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 la. Yaani nikupe ushauri wa bure. Eh? Ukiona mtu analala, chukua shuka au jacket mfunikie tu vizuri. Alafu mwache, yani tafuta kesi na watu wasituwekee jamu njiani. Sawa sawa? Asikuweke. Ala, usije ukakwazana mtu na mwamsha alafu anaanza kukasirikia, alafu mnaanza kukwazana bure. We mfunikie vizuri. Nakumbuka mwalimu wangu mmoja alikuwa na tabia hiyo. Mwanafunzi akisinzia chuoni huko, akisinzia yeye alikuwa analeta, anachukua koti lake anamfunika, alafu ananyamaza, anaendelea na somo. Baada ya kushtuka, halali tena. Hello. Sikia. Unajua mimi mwenyewe naufurahia ujumbe huu.
Amen.
Yaani mimi mwenyewe naufurahia kwa sababu ni halisi kwangu.
Amen.
Kwa hiyo na wewe furahia.
Amen.
Angalia, tunaangalia maadui wa nini? Wa njiani. Wana Israeli, soma katika Kutoka mlango ule wa 14 mstari wa 13 na wa 14. Wana Israeli Unajua walipotoka kwenda Misri, kutoka Misri sasa waende katika nchi ya ahadi, lilikuwa tamanio sana la moyo wao, lilikuwa jambo jema sana. Lakini sasa wakafika pale, tunaweza kusema nini? Boda. Sema boda. Tuifananishe tuna hii boda kwamba sasa tunatoka, sio boda boda, ni zile toyo. Boda, ukisikia boda, unajua hilo neno boda boda lilianza, zilikuwa zinavusha watu mipakani. Ndio maana zikaitwa boda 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 boda. Sasa zimekuwa boda mpaka huku vijijini boda. Sawa sawa eh? Mpaka huku ndani ni boda. Lakini pia inavusha watu kwenda vijiji vichuku. Kwa hiyo inaweza ikawa tu bado boda hivyo hivyo. Ni boda tu hivyo hivyo. Sawa sawa eh? Ehe. Sasa wana Israeli ukisoma pale, wana Israeli walipofika pale, unajua walitoka Misri, yani walipoona wametoka Misri, hey, kila mtu ana mambo super, mambo sawa sawa eh? Ehe. Sasa walipofika pale, maana wametoka kwenye uchungu, kwenye mateso, kwenye taabu. Sasa wanaona sasa tunavuka, sasa tunakwenda. Walipoenda umbali fulani, Farao akagairi, akasema pamoja na kwamba uzao wazaliwa wa kwanza wamekufa, tumepata hasara nyingi, lakini nchi inabaki kuwa ukiwa. Hao watu walikuwa watumishi wetu, walikuwa watumwa wetu, tunawaacha achaje? Unajua, sikiliza nikwambie, ndivyo hivyo hata shetani inakuwa. Kuna vitu ambavyo vikiondoka katika maisha yako, shetani anasema hivi, tunamwacha achaje huyu? Hivi ndo ameenda kabisa, yani kabisa ndo ameokoka kabisa, yani kabisa, hapana, tunamwacha achaje? Halo? Sasa wakati Farao anasema tunamwacha achaje, akaandaa kikosi. Tayari wana Israeli wenyewe wamefika pale, wamekutana na kikwazo kingine, bahari. Sasa wanafikiri tunavuka vukaje? Alafu Farao naye anasema tunawaachaje? Sasa wanapong'ang'ana juu ya maji, wanaangalia bahari namna gani, kugeuka nyuma, hey, kimeumana. Wamebana, wamewekwa kati. Bora kipi sasa? Bora ufe maji au ufe kwa upanga wa Farao? Halo? Ikawa nini? Hiyo hali ikawa hali tete, sema ikawa hali tete.
Hali tete.
Lakini kwa sababu Bwana amesema, yeye anafanya njia.
Amen.
Alafu safari anayoianzisha Bwana inaendaga.
Amen.
Jambo analolianzisha Bwana linaenda.
Amen.
Jambo lenye Mungu alikwambii. Hata kama ijapotokea makorokeshe, hata kama ujapoinuka na kubinduka chale kichwa kule, sijui nini, ukabilingita bilingita, ukagaragara, ukafanyeje, yani hata ujapoona kama unakufa, hautakufa, kwa sababu hiyo mission ya Bwana mwenyewe. Piga makofi kwa Yesu Kristo. Yaani ishu ambayo inamhusu Mungu, ishu ambayo Bwana ameweka mkono, itaenda tu. Haleluya. Jamani, niwafukuze mwende nyumbani au tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Sasa ukiwa pamoja, nataka nione ukiwa pamoja. Unajua tunataka tuvuke mwaka tukiwa tumehamasika katika roho.
Amen.
Haleluya. Na unajua ukihamasika katika roho itadhihirika katika mwili. Wewe hujaona mimi nimehamasika mpaka natoa jasho, nafikiri mchezo. Haleluya. Ni kwa sababu nataka nimvushe mtu mmoja. Haleluya. Hebu huyo mtu mmoja apige kelele kwa Bwana. Mwambie mwenzako usinipunguzie mwendo please. Haleluya. Niongeze sauti. Na wewe usinipunguzie sauti please. Haleluya, kwa sababu kuna mahali naenda. Alafu kuna mahali napeleka hii kikosi ya Bwana. Haleluya. Unajua unatengeneza fikra zako zikubaliane na fikra za Mungu, zikubaliane na mpango wa Mungu, zikubaliane na taarifa za kimbingu. Haleluya. Hizi ninazokupa ni taarifa, ni heavenly information for you.
Hallelujah. I have a message for you. Nina ujumbe kwa ajili yako. Sasa unamwambia Musa, sasa Musa, Musa, Musa. Sasa wewe Musa uliona hakuna makaburi kule. Unajua, unaona maneno ya watu wasioelewa. Hello? Watu wasioelewa. Unajua hata sasa hivi usiponielewa, yani utakuwa na maneno mengine tofauti. Eti sasa Musa amedili, anamwambia Bwana hii ni agizo la Bwana, tunaenda, tunaenda. Anamwambia Musa, sasa wewe hiyo bahari, haya cheki na Farao sasa hao. Si ulisema tumetoka sasa, tumetokaje sasa? Mbona hao sasa? Musa anamuuliza Mungu namna gani? Anamwambia Musa, nilishakupa agizo. Unanililia nini tena? Nenda mbele, wapeleke.
Amen.
Na mimi nimepewa agizo na wapeleka.
Amen.
Na wapeleka. Tutavuka. Tutaliendea kusudi la Bwana. Musa akamwambia watu, jamani, hey, taarifa ya mbingu inasema hivi, kwa taarifa yako, for your information, tunavuka hapa, tunatoboza hapa.
Amen.
Abaki hata mmoja, abaki mtu nyuma hata mmoja, tunatoka wote, tunakwenda, hatutapoteza hata ukwato, hata unyayo, hatutapoteza hata unywele. Tunakwenda, tunaliendea kusudi la Bwana, hatarudi nyuma hata mmoja, hakuna atakayeachwa, wote tutafika kwenye kusudi la Bwana. Farao atake asitake, tunakwenda. Aje na majeshi yake, tunaenda. Haleluya! Aje na zana zake za kazi, aje na majeshi, tunakwenda. Sema tunaenda. Haleluya! Tena unajua Musa alimwambiaje Farao? Oh, tutakwenda na wake zetu, tutakwenda na watoto wetu, tutakwenda na mali zetu, tutakwenda na fedha zetu, tutakwenda na uchumi wetu, tutakwenda na kondoo zetu, tutakwenda na mbuzi na kuku zetu na njiwa zetu, hatuachi kitu. Haleluya. 2024 tunaenda, hatubakize hata ukwato, tunavuka. Sema tunavuka. Si unitie moyo basi uvuke kwa kishindo wewe. Sema tunavuka. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua shangwe inaletaga matokeo. Ndio maana Mungu alichukizwa walipokuwa sasa wakakaa kimya.
Amen.
Wakawa Musa, Musa, Musa. Walipotoka kule walikuwa na shangwe. Walifika katikati kimya. Mungu akamwambia Musa, kwa nini mnanililia? Zile shangwe ziko wapi? Si muendelee kupiga shangwe.
Amen.
Kimya. Mbele ya upanga hapa kifo. Tupige kelele wakati tunakufa hapa. Na hamna makaburi, kila mtu anaweza kutafuta kaburi la kuzikwa. Jamani, maiti inatafuta kaburi. Yaani unafikiria ukifa unazikwa wapi? Hello?
Amen.
Musa akamwambia tunakwenda.
Amen.
Tunafanyaje?
Tunakwenda.
Sasa hao walikuwa ni maadui au vilikuwa ni vikwazo vya njiani. Lakini sasa nikwambie jinsi ya kushinda vikwazo vya njiani.
Amen.
Jambo la kwanza, lazima ujue uko na agizo gani, oda inayokupeleka huko unakwenda.
Amen.
Jambo la kwanza, ujue oda.
Amen.
Kwa nini unaenda huko unakwenda? Nani amekutuma? Na unaenda kufanya nini? Kama hujui, tunajua wanasema kama hujui unakoenda, njia yote inaweza, hata ukikatiza hivi ukaenda hivi pale, njia itakupeleka tu huko usikopajua. Yaani kama hujui unakoenda, we ukiona tatizo escape tu, nenda tu. Maana utaenda kutumbukia tu popote usipopajua. Lakini ikiwa unajua unapoenda na unajua njia ni hii, unasema hapa lazima nitatobosha vikwazo vya njiani, maadui wa njiani, nipisheni, maana natakiwa nipite hapa. Hii ndio njia ipasayo. Haleluya.
Amen.
Penye nia pana nini?
Pana njia.
Haleluya.
Amen.
Penye nia pana nini? Pana njia. Ukiwa na nia na matumaini. Ndio maana ilibidi baada ya wao kupoteza nia, baada ya kupoteza tumaini, ilibidi Mungu ongee nao kwa ukali ili kurudisha hilo tumaini, ili bado ile nia ya kwenda iwepo.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana maandiko yanasema kwamba asizimie moyo mtu awaye yote.
Yoyote.
Unakumbuka wakati Daudi ametoka kwenye vita. Sasa ametoka kwenye vita, kumbe maadui nao wakaweka nini? Wakatengeneza, walikuwepo wanaovizia kwa nyuma. Kwa hiyo wameenda vitani, wamepiga maadui kule, wametoka wakiwa na ushindi. Waliporudi wakakuta ushindi wao ni bure. Wakaona bora angalau wangezunguka zunguka watu hapo walinde wake zao na watoto wao na mali zao. Maana amekuja amekuta wanawake wamechukuliwa, watoto wamechukuliwa, mali zimechukuliwa, wamekuta nyumba tu ziko wazi hivi, hamna mtu. Yaani wanakuja na moyo kabisa kwamba tumeshinda. Wanafika pale wanaangalia namna hii, ni kila mmoja analegea tu, analala chini kama anataka kufa. Ushaona kuona mtu anataka kufa wakati hamna kufa? Unazirai. Unakuta mtu amefiwa. Sasa naye analia kama naye anataka kufa, naye anazirai, anaanza kupepewa. Kwa sababu amefiwa naye anakufa kufa. Halo? Sasa itabidi wawepo watu wa kumwambia ndugu, jipe moyo tu, bado safari, bado maisha yapo. Huyo ndiye amemaliza ya kwake yako, bado kibarua chako kipo. Halo, inabidi apate watu wa kumwambia umesahau. Bado kibarua chako kipo, bado mwendo upo, bado shughuli ipo. Bado kuna mazito na magumu na mepesi, bado yapo maisha mbele yako. Bado kuna watoto wanakutegemea eti. Yaani unasahau kwamba kuna watoto wanamtegemea. Unakuta ni mama kabisa mtu mzima eti. Sawa eh? Au ni baba mtu mzima, basi vyovyote itakavyokuwa. Lakini anafikiria ndo na yeye mwisho wa dunia umefika, kwa sababu ameona mtu wake wa karibu ametwaliwa, kwa hiyo anaona na yeye kama na yeye anaenda na yeye, kumbe bado. Hello? Inabidi wawepo watu wa kufanyaje? Wa kumpepea pepea na kumwambia jipe moyo, bado safari ipo, na wanamkumbusha kwamba bado kuna maisha. Anainuka alafu anaendelea na shughuli. Halo?
Amen.
Sasa kwa hiyo Mungu ilibidi ya kwamba ahakikishe kwamba anaongea kwa ukali na Musa, na Musa awaambie watu, lakini na neno la tumaini la faraja. Akawaambiaje? Hao Wamisri mnaowaona hamtawaona tena. Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya.
Amen.
Twendeni, twendeni mbele. Hapo kwenye bahari, unajua Biblia haiandikagi mambo yote. Hapo kwenye bahari mnayoiona, hiyo bahari mnayoiona, tutapita hapo, tutatoboza kwa mkono wa Bwana. Asemavyo Bwana na aishivyo Bwana, tutatoboza hapo kwa neno la Bwana atakalolitoa hapo hapo.
Amen.
Haleluya! Maana Mungu amemwambia nenda mbele, songa mbele.
Amen. Amen.
Haleluya! Watu wa imani wanaendaga mbele hata mambo yajapobadilika, hata yajapokuwepo dhoruba, hata matetemeko, hata njaa, hata ukame, hata nini kitokea, watu wa imani wanaendaga mbele.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo ilihitajika imani ya kwenda mbele wakati tayari kuna majaribu, wakati tayari kuna bahari, wakati tayari jeshi linakuja na mwendo wa jeshi. Hawa hawawezi kwenda mwendo wa jeshi. Jeshi lina magari, jeshi ni watu wenye mazoezi, ni watu ambao wamejipanga, wanajua mbinu za kivita. Nyie mnajua vita gani nyie? Nyie akina mama wa nyumbani nyie, nyie akina mama wa jikoni nyie, nyie mabinti nyie, nyie watoto wa shule nyie, nyie wanafunzi nyie, watoto mnyonyao nyie, mmebeba mgongoni nyie, si mnakufa tu. Unaona hiyo saikolojia ilivyokuwa imekaa eh? Ya kwamba we Musa, we Musa hujui hao ni wanajeshi hao, hujui ni makamanda hao, hujui hao ni hatari, hujui Farao, unajua ni Farao yule ni jeshi linalotishia dunia nzima hiyo, unajua? Eh? Yaani kama anamuelimisha Musa wakati Musa mwenyewe alikuwa huko kwa Farao anaelewa kila kitu. Si unajua Musa alisomea kwa Farao. Kama alisoma chuo kikuu cha kwa Farao huko Misri. Kama alisomea jeshi inawezekana, maana tunakumbuka alikuwa kamanda, alikamata mtu tu akamkaa.
Chap. Unaona eh? Yaani sasa wanamuelimisha kama vile Musa amesahau, kama vile aelewe. Alafu wanakumbuka mateso waliokuwa wanateseka kule Misri. Unaona eh? Wanakumbuka tabu na chakula cha shida na hali mbaya. Lakini baadaye wakakumbuka siku kadhaa ambazo Farao, labda zilikuwa ni happy birthday ya Farao, walikuwa wanakula matango na nini na nyama. Kuna siku walikuwa wanapewa kaofa kidogo. Sasa wakaanza kukumbuka. Unajua watu wafungwa kuna siku wanapewaga ofa, siku mkuu amekuja wanachinjiwa. Si unakumbuka kuna wakati mheshimiwa alienda kule wakachinjiwa ng'ombe sijui ngapi wakala. Kwa hiyo wanajisikia raha siku hiyo. Halo? Kwa hiyo akakumbuka machache. Lakini wakasahau yale mengi ya mateso waliokuwa nayo ambayo Mungu aliona kilio chao. Akatuma msaada, akamtuma Musa akawatoe. Musa akawaambia, aishivyo Bwana alinituma, hamtaona, hamtakaa mlione hilo jeshi la Farao tena.
Amen. Amen.
Hamtakaa mwaone hao maadui tena.
Amen.
Hivyo vikwazo vya njiani hivyo hautaviona tena.
Amen.
Hiyo tabu ambayo umeng'ang'ana nayo 2023 hautakaa uione tena 2024. Haleluya. Haleluya. Basi walipofika pale, Mungu akatoa maelekezo akamwambia Musa, una nini mkononi? Fimbo. Haya, chomoa fimbo yako, nyosha juu ya maji. Haleluya.
Amen.
Maji yakafanyaje? Yakagawanyika. Haleluya. Kwa tarajia mwaka 2024 Bwana akatoe maelekezo, tukavuke kila pointi, kila hatua kwa maelekezo ya kiungu. Oh, haleluya, haleluya. Wewe, haleluya. Piga makofi wewe, acha kunishangaa. Haleluya. Tarajia kila hatua, hata kama ni mwanafunzi unasoma kwa maelekezo ya kimungu kafaulu. Haleluya. Hata kama kuna mambo gani yatainuka kazini mwako, kwa maelekezo ya kiungu, kwa neno ninalokupa leo, utavuka tu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie, neno ninalosema nawe leo sio neno la kusahau.
Amen.
Sio neno la kusahau. Unatakiwa uliweke kwenye vibao vya moyo wako, umkumbushe Bwana kila wakati kwamba kumbuka Bwana, hata mtumishi wako alichemka kabisa, akatoa na majasho kabisa, tena aliongea kwa msisitizo kabisa ya kwamba Bwana, kwa neno lako na kwa ufunuo na kwa maelekezo ya kiungu nitavuka kwenye kila changamoto, nitashinda kila kona, nitatobosha, maana Bwana utafanya njia mahali pasipokuwa na njia, itatokezea njia. Hata kama njia ni juu ya mti, itatokea juu ya mti, utapita. Hata kama njia ni ardhi, itatoboka, ardhi itatoboka, utapita. Hata kama njia ni kwenye maji, oh, kwenye maji utapita. Haleluya! Neno gani gumu la kumshinda Mungu?
Hapana.
Hello? Neno gani gumu la kumshinda Mungu? Anaweza yote. Sema Yesu wangu anaweza yote. Fanya namna hii, fanya namna hii. Yesu wangu anaweza yote, anaweza, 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 anaweza. Anasema, sema, sema, anaweza, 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 we, anaweza, anaweza, anaweza yote. Haleluya! Yesu ni kamanda. Fanya namna hii. Yesu ni kamanda. Maadui watapigwa, watapondwa, watapisha njia, njia yangu itakuwa salama. Wachawi watapigwa 2024, wachawi watapigwa, watapisha njia. Mimi nitapita kama kamanda. Watesi wangu nitawatafuta, wala sitawaona. Mateso nitayatafuta, wala sitayaona. Magonjwa nitayasikia kwa wengine, hayatakuwepo kwangu, maana njia imetengenezwa. Itakuwepo njia ambayo wabaya watapita, mapepo hayatapita. Sitakuwa kuteswa na pepo, sitateswa na mizimu. Hiyo mizimu itanitafuta, itaniona, kwa sababu Bwana amefanya njia. Wachawi na wanga wakitafuta nyumba yangu, hawataiona nyumba yangu, wataona ukuta wa moto, maana Bwana ametengeneza njia, maana Bwana amefanya majeshi. Maana Bwana anasema kwamba majeshi ya Bwana ni maelfu na maelfu na Bwana atainua watu kwa ajili yako, kwa ajili ya maisha yako. Maandiko yanasema Bwana ataamuru, kusi itatoa, mashariki, magharibi itatoa, na vitu vitakuja, na mali itakuja, matokeo halisi katika maisha yatakuja. Natabiri kwa neno la Bwana, natamka kwa neno la Bwana, njia ikatokee kama vile Musa alivyoambia Wanaisraeli ya kwamba Bwana atafanya njia, au mwambia mtaona, mtavuka kwenye hiyo bahari. Haijalishi bahari na kina kirefu namna gani, Bwana atajaza makorongo, hiyo bahari itakuwa njia nzuri. Rakapapapapa raposheketetete yamatarapaposhekete. Anza kuona njia yako, anza kuona Bwana akisafisha, anza kuona Bwana akifanya mambo, anza kuona hatima ya maisha yako ikiachiliwa katika ulimwengu wa roho. Yeye aliyeshikilia miaka mingi lazima aachilie, kwa sababu neno ni neno la Bwana limetoka katika kinywa cha Bwana. Yeye aliyezuia muda mrefu, yeye aliyekamata muda mrefu, huyo ataachia, ataachia kwa neno la Bwana, kwa sababu ni kinywa cha Bwana kimenena. Rakapapapapapapapa raposheketetetatatatatata. Tabiri, tabiri juu ya maisha yako, tabiri hatima yako wewe. Rapapapapapapa, rikapapapapapa, raposheketetete, yamayanta babababa, rakapapapapapa, yandababababa, rapapapapapapa, rikatarabosakata, ramandarabosaka. Lazima kusi achie, kaskazini achie, mashariki, magharibi, ramoshekete. Watu wako walioibiwa, watu wako waliofungwa, watu wako waliokamatwa, jamii yako iliyoibiwa, iliyokamatwa, iliyoteswa, wataachiliwa, wataachiliwa. Rababababa sheketetetetete. Wewe unayeshangaa baki tu kushangaa tu. Rabashekatatata rimosheketele bababa ramayakata baba rimosheketetete. Maana Bwana ataagiza hayo yapate kutokea, yapate kutokea. Rakabababa, Bwana ataagiza kwa nguvu zake Mwenyezi, kwa nguvu zake mwenye nguvu, kwa nguvu zake atawalaye, kwa nguvu zake aishie. Yeye ataagiza hayo yapate kutokea. Uendelee kushangaa tu. Rabababa shakata ripotera bababa yedehekera baba Yesu raboyana yakabababa. Oh Yesu, wewe ni mwema, umenena neno lako halitarudi nyuma, litatimiza yote yale uliyonena, yote yote uliyokusudia juu ya watoto wako, juu ya watumishi wako, juu ya hatima yetu njema kwenye mwaka 2024 tunaongojea kwa hamu. Rakabababa raposhekete ya baba. Walipoisogelea bahari, Musa akanyosha fimbo. Ghafla, sema ghafla, sema ghafla. Haijawahi kutokea kwenye historia. Bahari ikapasuka paa, bahari ikagawanyika paa, iwapishe watu waliobeba kusudi la kiungu, ikawapisha watu waliobeba agano, ikawapisha watu wa ahadi, ikawapisha watu waliokombolewa. Oh, haleluya! Wakapita, sema wakapita, na mimi nitapita. Hakitakuwepo kikwazo, havitakuwepo vikwazo vya baharini, wala vya nchi kavu, wala vya nchi kavu. Haleluya! Nini kilichotokea baada ya kuvuka? Nini kilichotokea baada ya kuvuka? Wimbo ulibadilika. Wimbo ulifanyeje? Wimbo ulibadilika. Wakaimba wimbo wa Musa na mwana kondoo, sura ya 15. Wakachukua matari, vinanda na vinubi na zeze, wakaanza kushangilia ushindi. Haleluya!
Bwana akageuze kilio chako kuwa mashangilio.
Amen.
Mwaka 2024. Amen. Amen.
Amen.
Amen. Bwana ataondosha vikwazo vya njiani.
Amen.
Bwana ataondosha vikwazo vya njia zangu.
Amen.
Nitapita kwa spidi ya kimungu.
Amen.
Nitapita kwa spidi ya kiungu.
Amen.
Yaani wakinifuatilia watasikia vumbi hilo hayupo.
Amen.
Tutawatimulia vumbi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakijaribu kufuatilia fuatilia hata kwa kunusanusa harufu, wataambulia vumbi. Laiti mtu mmoja angekuwa anapokea kwa roho hiki ninachokisema.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Vikwazo vya njiani. Unaonaje sasa? Unaonaje? Eti unaonaje? Vimeanza kupanguka eh?
Mm. Mm.
Vimeanza kupisha pisha.
Amen.
Eh?
Amen.
Hello?
Amen.
Yesu ni Bwana.
Amen.
Ana mpinzani.
Amen.
Hello?
Amen.
Kuna hatima zao nyingi zilizuiliwa.
Amen.
Sasa nina uchungu na hasira dhidi ya huyo adui, kwa sababu sasa 23 bye, tunaenda kuiambia bye bye.
Amen. Bye.
Anasema huenda kilio huja usiku, lakini asubuhi huwa furaha.
Amen.
Haleluya! Huenda kilio huwa usiku, lakini asubuhi ya furaha inafanyaje? Kwa huenda 23 ilikuwa kilio na huzuni na mazito na machungu, lakini asubuhi ya furaha 24 inakuja.
Mm. Amen.
Sikiliza nikwambie, unajua unavyo mtu nafsini mwake,
Ndivyo alivyo.
na kama hajawa hivyo atakuwa hivyo. Yaani kama basi sivyo alivyo, lakini kwa sababu ameshaona, aidha ameona kwa sababu ya uongo wa shetani. Devil is liar. Sawa eh? Huenda kwa uongo wa shetani ameona. Halo? So shetani baba uongo ni mwongo. Kwa hiyo atakuletea taarifa ambazo sio sahihi na atakuonyesha viashiria, si unaona? Wewe si unaona mafuriko na watu wanakwenda na mafuriko, si unaona majanga yanatokea, si unaona? Si unaona? Hiyo elimino si unaiona? Si unaona taarifa na wengine wamezolewa tena manyumba. Si unaona? Halo? Sasa ukishaanza kusikia mvua, ukaanza kusikia na tetemeko na radi, unasema hey, ndio inanijia na mimi sasa. Yaani unaweza kumtafuta shetani ambaye alikuwa anapita hata hana time na wewe. Yaani alikuwa anapita zake, anawai zake huko kwa wateja wake, alafu hapo njiani. Hapo njiani. Maana shetani anaangalia mahali pa kuteremkia. Eh? Halo?
Mm.
Anatafuta mahali pa kufanyaje?
Takuteremkia.
Kwani waoga wafanyaje? Ukimbia wasipo kimbizwa. Sasa mbwa koko akawa anakimbizwa huko, anafukuzwa huko. Alafu akakutana na wewe, na wewe ukakimbia na yeye na wewe. Na yeye na wewe, maana angalau na yeye amepata mnyonge wake. Na ukicheza kweli anakung'ata, maana sasa ameshapata. Halo? Eh. Lakini naikuta huko namna hii.
Tena ukajifanya kama unataka kumpiga, ai ai ai. Ndio anaongeza mwendo wa kukimbia na huko anakoelekea. Halo? Kwa hiyo mwache aende zake huko anakoenda. Tena badala yake tumuongeze na mwendo, we kimbia vizuri. Hapa hamna tena, hamna mnyonge hapa. Hakuna kuonewa hapa. Maana anasema wenye haki ni wajasiri kama simba. Haleluya. Ujasiri wako utakusaidia kuweza kuwashinda maadui wa njiani. Halo? Yaani hii message nakupa, hii ni kama nakupiga starter. Haleluya. Nakupiga nini? Starter.
Tata.
Yaani nakupa starting point. Yaani nakupa point ya kuanzia kwa spidi isiyo ya kawaida, kiasi kwamba yani kwa spidi ile unatoka nayo hata ukakutana na simba njiani, hiyo spidi anasema hii ya nimeisha, na yeye anachomoka.
Amen. Amen. Amen.
Wewe unafikiri ukaona ukasikia kitu kinakuja kwa spidi, kwa kishindo, wewe utasubiri kuangalia nini hiyo au utajiponya kwanza nafsi yako kisikie kikakukumba? Wewe ukasikia spidi, kuna kitu kinakuja kwa spidi kubwa, wewe utabaki kuangalia, hebu kwanza nione ni nini hiyo. Utasubiri kitu kinakuja kinanguruma kwa kishindo na spidi ya hatari, si unakimbia kwanza, alafu baadaye ndio ukaangalia wakati kijisheni ilikuwa ni nini. Kwa hata kama ni simba, halo, kitu kinakuja kwa spidi, kwa mwendo wa spidi, kilomita tuseme ni 1000, sasa sio hata 100, yani ile ambayo haipo. Si hamna gari lenye 1000? Unakuja kwa spidi ya ndege, basi tuseme ya ndege. Ha? Halo? Nani atabaki hapo? Nani anasubiri hiyo? Halo?
Amen.
Kila kitu kinaishia kwenye vichaka. Alafu unapita kwa kishindo, umepita. Kwanza, sisi tungejua tungemkamata sisi yeye ameenda. Ai, sisi tungejua kwamba ni yeye ndiye anatisha namna hii, amekuja kwa vitisho namna hii. Wanabakia na vumbi. Sasa wakitaka kufuatilia vumbi sasa, mpaka vumbi liliisha, hata wajui umeelekea na wapi. Si upige makofi kwa Bwana.
Amen.
Haleluya. Jamani, naongea na mtu.
Amen.
Nampata mtu hapo. Kuna mtu namvusha mahali.
Amen. Amen.
Halo?
Amen.
Kuna mtu namvusha mahali.
Amen.
Makamanda wa Yesu wako wapi?
Amen.
Hebu piga sauti kidogo. Hata kama hujui. Haleluya.
Amen.
Ya. Sikia. Ezra. Usoma Ezra mlango wa 8 mstari wa 21. Ezra. Ezra ametoka. Anaenda. Amebeba kikosi. Alipofika njiani, kwanza Ezra alisema hivi, aliambia tuwape eskorta ya security, ya walinzi na nini, ili muwe salama njiani. Mmebeba mali, mmebeba vitu vya thamani, maana wanaenda kujenga Yerusalemu, wanaenda kujenga hekalu. Mmebeba vitu vya thamani kutoka huko kwa Koreshi, sijui huko wapi, huko Uajemi, sijui wapi huko. Ha? Wanarudi sasa kujenga, maana wakati wa Bwana umefika wao kurudi. Wakati wa Bwana umefika wao kurejea. Kama vile wakati wa Bwana wao umefika kurejea kwenye hatima yako. Haleluya.
Amen.
Sasa Ezra alipofika mali, maadui tayari wametanda njiani. Akasikia katika ulimwengu wa roho, Hamna tena security hapa, hali ni mbaya. Ile security yetu tulikuwa nayo hapa, Hapa chochote chaweza kutokea. Maadui ya nini? Wa njiani. Lakini Ezra naye alikuwa anajua tekniki za kiungu. Alikuwa anajua mbinu. Haleluya. Maana si Bwana si atafanya njia. Haleluya. Kwa sababu ni mtu ambaye ni mtu mwenye direction, mwenye connection ya kimungu. Mtu mwenye connection ya kimungu atasikia sauti ikimwambia usiende na njia hiyo, hii ndio njia ipasayo. Haleluya.
Amen.
Hii ndiyo njia ipasayo kwenda. Ukipita njia hii utawini, utafaulu. Ezra akapata maelekezo kwamba no, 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 no. Piga stop hapo. Piga kambi hapo. Siku 3. Mutafute uwepo wa Bwana. Haleluya.
Amen.
Baada ya siku 3 nao waliokuwa wakivizia hawatakuwepo, watakuwa wamekwisha kuondoshwa na Bwana. Haleluya.
Amen.
Baada ya hapo safari ikaanza. Walifika salama au kufika salama?
Walifika.
Kwa nini walifika salama kwenye hatima yao bila kukupata vikwazo njiani? Maana wangeulizwa, sasa unaona Ezra, ulisema Mungu wenu atawasaidia, sasa nini kimetokea? Sikiliza nikwambie, watu wangu wanaangamiza kukosa maarifa. Mtu wa Mungu akiangamia ni kwa sababu amekosa maarifa, si kwa sababu ni Mungu ameacha kufanya njia. Mungu aliyeahidi ni mwaminifu. God is faithful. Mungu aliyeahidi ni mwaminifu.
Amen.
Ukikwama ni kwa uzembe wako mwenyewe. Ukikwama kuna mahali ulikurupuka. Hello? Mungu alikwambia stop, wewe ukaenda. Akamwambia nenda mwenyewe. Musa, unakumbuka Musa alisema, Bwana, uwepo wako usikwenda nasi, usitutoe hapa, hatutoki, tutagoma hapa, hatoki mtu hapa. Haleluya. Ndio maana Ezra naye akasema, hapana Bwana, no, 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 no. Hapa tupige kambi kwanza hapa. Lazima tusikie ile furaha ya Bwana. Maana hapa maandiko yanasemaje? Na kuugua, huzuni na kuugua hazitakuwepo, bali furaha, watakwenda kwa furaha na kicheko.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Njia ambayo ameifanya Bwana utaenda kwa furaha na kicheko. Sasa zimebaki dakika 30. Dakika ngapi?
30.
30. Mimi niko makini kabisa. Ikifika pale tunahitimisha vizuri sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yeah, nataka nikuandae, yani ili uwe hot, uwe hot, uwe fire. Sema fire.
Fire.
Uwe hot. Uwe fire. Haleluya. Hebu punga mkono juu kama ni hivyo.
Amen.
Aliyelala usimguse, weka shuka blanketi juu yake. Atakutukuta tulishamwacha sisi tuko 2020 ngapi? 24, anafikiria 23. Kumbe tayari tuko wapi? Yaani kumbe chombo kimefanyaje? Kimekolea moto vizuri, kinaenda. Haleluya. Okay, katika kitabu kile cha Wafalme wa Pili mlango ule wa 4 mstari wa 24. Kuna mwanamke mmoja anaitwa Mshunami. Kuna mwanamke mmoja anaitwa Mshunami ambaye alitendewa muujiza kupitia Elisha, alipata mtoto na hatimaye yule mtoto akawa amefariki. Sasa mstari wa 24 akamwambia, akamchukua yule mtoto akampakia kwenye punda, akamwambia mfanyakazi wake, mtumishi wake, twende kwa spidi. Kamwambia spidi, usinipunguzie mwendo. Aidha niwe nimekuambia punguza mwendo, lakini spidi. Kama leo tungesema ni spidi ya habari. Maana sema hiyo kikosi inakuja hiyo matumbo yanaanza kupata moto, yani nguvu zinaisha, ujasiri unakosekana. Unamkuta adui amelala chale, hujamgusa, amelala chale. Sasa ukimkuta amelala chale, una shughuli gani? Una shughuli gani na yeye? Unakanyaga unapita. Ukanyage tumbo, ukanyage macho, shauri yake. Unapita. Haleluya. Mtu yote asinipunguzie mwendo. Haleluya. Hebu simama kwa miguu yako. Tupe nani, tupe nani hapo. Piga kelele, piga kelele, piga kelele. Mwaka mpya, mwaka mpya. 24, 24, 24, 24, mwaka mpya, mwaka mpya. Oh, tumevuka tuko hai, tumevuka tuko hai, tumevuka tuko salama, tumevuka tukiwa hekaluni mwa Bwana. Tumevuka tukiwa mbele za Bwana, tumevuka kwenye upako, tumevuka kwenye upako, Mwaka mpya huo. Asante Yesu, umetukuza Bwana, umenivusha Yesu, nilikuwa nangoja kwa hamu. Oh, nimevuka kwa kishindo namna hii, nimevuka namna hiyo. Hivi ni kweli kabisa, hivi ni kweli. Sasa 23 na mizigo yake na matatizo yake na malaana yake na magonjwa yake na umaskini wake tumeshaiambia bye bye. Karibu hivi 2024, karibu 24, karibu 24, karibu 24. Oh, ya kapa pa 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 pa. Asante Yesu, asante Yesu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Asante Yesu, asante kwa upako, asante kwa neema, asante kwa nguvu zako. Pokea upako 2024, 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 pokea upako, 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 upako mpya, pokea spidi ya kiungo rapakapapapapa, pokea spidi ya kiungo rikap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 a. Pokea, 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 pokea upako, pokea upako, pokea upako 2024. Oh, pokea spidi ya kiungo, pokea, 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 pokea maisha mapya, pokea nuru mpya. Rika papa, rika papa, rika papa, rika papa, rika papa. Pokea, pokea, pokea moto wake ndani yako, moto mpya, moto mpya. Nguvu mpya, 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 nguvu mpya. Pa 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 pa, ra pa pa pa, ra pa pa pa, ra pa pa pa. Pokea, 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 pokea. Ra pa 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 pa. Pokea, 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 pokea. Moto wake ndani yako. Pokea, pokea kibali, pokea neema. Ra pa pa pa. Yes, yes, yes. Pokea kibali, ufunguliwe moto wake ndani yako, nguvu ya Mungu. Ra pa pa, re pa pa pa, katika jina la Yesu, moto wake ndani yako, pokea nguvu mpya, funguliwa wewe katika jina la Yesu. Ra pa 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 pa, pokea neema. Ra pa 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 pa, ra pa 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 pa, moto wake ndani yako, moto, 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 moto. Ra pa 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 pa. Hiyo nguvu hiyo, hiyo spidi mpya, hiyo spidi hiyo, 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 hiyo ni 2024 hiyo. Ra pa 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 pa. Pokea, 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 pokea moto, moto wa ra pa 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 pa, ri pa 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 pa, ra pa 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 pa. Nguvu ya maombi, moto wake, moto wake, moto, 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 moto. Ra pa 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 pa. Omba, omba, acha kushangaa wewe, acha kushangaa wewe. Rika pa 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 pa, ra pa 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 pa. Wa moto wa hiyo spidi hiyo, asikupunguzie mtu yoyote, asikupunguzie mtu yoyote hiyo spidi hiyo, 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 hiyo spidi ya huduma hiyo. Ra pa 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 pa, ri pa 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 pa, ya pa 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 pa. Pokea hiyo, pokea kwenye masomo yako, kila eneo la maisha yako, pokea hiyo. Ra pa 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 pa, katika jina la Yesu, pokea hiyo, pokea hiyo, pokea hiyo katika jina la Yesu. Ra pa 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 pa. Pokea hiyo huo moto wake ndani yako katika jina la Yesu. Mafuta ya Bwana ya pa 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 pa, katika jina la Yesu. Pokea hiyo, pokea hiyo katika jina la Yesu. Fire, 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 fire. Moto, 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 moto. Pokea hiyo, pokea hiyo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Moto wake ndani yako, moto wake kwa kila mmoja. Ra pa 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 pa. Moto wake, moto wake, moto wake, moto wake katika jina la Yesu. Rimashakataraba. Bwana usimwache hata mmoja. Yesu, Yesu, usimwache hata mmoja katika jina la Yesu. Pokea, pokea, pa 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 pa, ria pa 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 pa, ria pa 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 pa, ria pa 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 pa. Rika baba, rika baba, ra Hiyo spidi, hiyo spidi, pa pa pa, ripakakarapa, ritirikatata, rapashakete, fire, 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 sema fire, sema fire, yeah, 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 sema fire, sema fire, ah, hiyo fire, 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 sema fire. Wacha kushangaa shangaa, wewe unapitwa. Hiyo spidi sio ya kawaida hiyo. Ramashakatata rimamanda baba baba, sahau kila kitu, ripapapapapa rapapapapapa rimosheketetete. Unaweza kuondoa viti virudi kule, toa hiyo viti hapo, toa hiyo, toa hiyo viti, peleka kule, rika baba. Hapa ni mahali pazuri kama nini. Hapa upako umejaa hapa, hapa nguvu imejaa hapa, hapa neema imejaa. Ripasheke, njoo katikati ya uwanja hapa, njoo hapa katikati kwenye upako. Rika papa shaka tere baba baba rikataraba. Oh, fire, fire, fire. Rika pa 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 pa. Hakuna mchawi atakuzuia hiyo spidi hiyo, hiyo spidi, hakuna mchawi atakukamata, hakuna mzimu utakukamata. Hiyo spidi hiyo ni zaidi ya 5G, ni zaidi ya 5G, ni zaidi ya 5G. Hiyo spidi hiyo, ra pa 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 pa. Ya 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 ya. Ya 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 ya. Ya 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 ya. Ra ba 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 ba. Ra ba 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 ba. Ra ba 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 ba. Omba, omba, omba. Jiconnect na upako wa hii madhabahu. Jiconnect na upako wa hii madhabahu. Upako umeachiliwa bure kabisa. Upako uko hapa. Pokea wewe. Rapanda baba. Ukamzalie Bwana matunda. Pokea wewe. Ukafanye maajabu huko kwenu wewe. Ukafanye maajabu kwenye kazi yako, kwenye mtaa wako. Ukafanye maajabu wachawi waliokuzoea wakakione cha moto. Ikatapapapa iyetepepapapa rakakakakaka. Hautakuwa mtu wa kawaida. Kataa ukawaida. Ukawaida unabaki 2023, utaupekua, utauona kwenye mafaili tu, maana hautakuwa halisia tena, itakuwa ni historia. That will be the story. That will be the history. Rapapashekete, maana historia imebadilika. Hiyo historia yako wewe imebadilika. Hiyo historia ya magonjwa wewe, hiyo historia ya mateso hiyo waliokutengenezea wachawi, hiyo waliokutengenezea wakuu wa giza, hiyo itabaki kwa story hiyo, hiyo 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 hiyo, wabebe wao, wabebe wao, wabebe wao hayo mateso ya pa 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 pa, hiyo mizigo wabebe wao, hiyo mizimu ibebe yenyewe, au waganga wabebe wenyewe, au wachawi wabebe wenyewe, sio wewe tena. Wewe ni mpya. Hii ni 2024. Hii sio ya kawaida. Hii ni spidi ya kiungu. Hii ni spidi hii. Rapa pa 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 pa. Rika pa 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 pa. Hiyo mizigo hauendi na hiyo, wabebe wao, wabebe wao, wabebe wao, wakuachie, wabebe wao. Huku ni kwingine. Hii ni 2024, sio huko walikozoea. Hii ni kitu ingine kabisa, hii ni kitu ingine kabisa, katika jina la Yesu. Rika pa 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 ra pa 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 pa, huduma yako ikainuke. Rika pa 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 pa, vipawa vyako vikainuke, maisha yako yakabadilike. Rama masekete, historia hiyo ifutike, hiyo historia ya umaskini, hiyo historia ya mateso ifutike kwako, iondoke kwako, isiwe na wewe tena, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Watauliza nani amepita, watasikia ni wewe umepita, watasikia ni Rose amepita, watasikia sijui ni nani amepita, watasikia kwamba ni Lydia amepita na masomo yake, huyo amepita, huyo amepita, huyo rapa pa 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 rika pa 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 rika pa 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 pa, katika jina la Yesu sema fire, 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 fire. 2024 tunaitabiria hii, tunaitabiri, tabiri, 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 tamka, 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 tunaufinyanga huu mwaka.
Tunautabiria huu mwaka, tunautamkia huu mwaka, ni mwaka wa kuvuka vikwazo, ni mwaka wa kuvuka vizuizi. Rika pa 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 pa. Maana Bwana ametupa ujumbe, ni mwaka wa kuvuka vikwazo, ni mwaka wa kuvuka vizuizi. Hiyo spidi tunaenda nayo hiyo, hamna kikwazo wewe, utakanyaga, utapita wewe. Oh, yamanta pa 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 pa. Tutang'oa mageti, wakiweka mageti tunatoka nayo, wakiweka ukuta tunapita nao, wakiweka miamba tunapasua, wakiweka majabali tunabiringisha, tunapita. Maana jiwe alikuweza kumzuia Yesu kaburini, jiwe liliondoka tu, jiwe liliogopa, lilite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 . Rakatakatatatatatata. Ya pa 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 pa. Hiyo mizimu, hiyo mizimu, hiyo mizimu, hiyo mizimu, bye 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 bye. Oh, ukata wa maisha, bye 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 bye. Huo ugumu wa maisha, bye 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 bye. Rapapapapapa. Iyakapapa. Ongeza viwango vya maombi wewe, wacha mchezo. Hatupokee mwaka kama wa mataifa wewe. Wewe kama unielewi nitakufukuza hapa, toka nje kwenda zako. Hatupokee mwaka kama mataifa, tunapokea mwaka kiungo, tunautabiria mwaka, tunaupokea mwaka kinabii, tunaupokea mwaka na utabiri, tunaupokea mwaka na maono, tunaupokea mwaka rabakata papapa rapate rapapapapapapapa yakata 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 rapapapa. Mwaka huu sio wa kuteswa na mapepo wewe, mwaka huu sio wa kuteswa na mapepo wewe, mwaka huu sio wa kuteswa na mamizimu hayo, mwaka huu sio wa kuteswa na magonjwa. Hii ni 2024. Oh, yakapapapapapa. Oh, yamantarapapapapapa. Hii inagawanyika mara mbili, 12 12. Oh, yakapapapapapa. Oh, hii inagawanyika mara mbili. Hii ni namba 12 mara mbili. Ripashakatatatata. Oh, yamantenderendere. Oh, ya mama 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 mama. Hiyo ni namba, hiyo ni namba, hiyo namba inagawanyika, hiyo namba inasomeka ramanda, inasomeka kinabii hiyo. Rika pa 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 pa. Inasomeka katika ulimwengu wa roho. Rika ka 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 ka. Isomeke kwenye maisha yako wewe, isomeke kwako wewe, isomeke hiyo, isomeke, isomeke hiyo, isomeke hiyo. Wataisoma namba rapa pa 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 riaka pa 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 ya pa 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 rika pa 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 riamandarabosakata rimosheketeteteteteta rapa pa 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 ripa pa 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 ya pa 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 rika pa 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 yamantaraba yakapa ya pa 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 pa. Jina lako linabadilishwa wewe, jina lako linabadilishwa wewe, wewe unabadilishwa jina wewe, wewe unabadilishwa jina wewe, wewe unabadilishwa jina wewe, wewe unabadilishwa jina wewe, katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu. Jina limebadilishwa, jina limebadilishwa hapa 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 hapa. Hilo jina la magonjwa, hilo la mateso limebadilishwa, limebadilishwa. Jina jipya unapewa na Bwana. Bwana amekupa jina jipya, Bwana amekupa jina jipya. Rika pa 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 pa. Ya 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 ya. Ra pa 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 pa. Hiyo ni fire ya 2024 hiyo. Hiyo ni fire, hiyo ni power. Raka ya baba raposheketetete imandara baba. Ripoti imekuja, ripoti imetoka kwamba wewe ni mshindi, kwamba wewe ni mtawala. Hii ni namna ya kiungo rapayaka baba, hii ni namna ya utawala ya baba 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 baba. Maana ilikuwa 12 Agano la Kale na ikawa 12 Agano Jipya. Rimashakata jumla ikawa ni 24. Rika baba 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 yaba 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 ya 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 ya. Mambo yamechange nakwambia, you can't believe, you can't believe. Things are changing now. Things are changing in the spiritual realm. Oh, ya kantala ba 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 rama ba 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 ba. Things Are changing now in the mighty name of Jesus. Ripasheketeteta, mambo yamebadilika sasa. Rimandara baba baba, wewe ni mwingine, wewe ni wa tofauti, sio yule tena, sio yule tena mgonjwa wewe, sio yule tena wewe, wewe ni mwingine wewe, sio yule tena. Rama mama, jina limebadilika, limebadilika, limebadilika. Wataisoma namba, wataona vumbi makarapapa. Utajiri wako hawataweza kushikilia tena, maendeleo yako, upako uko juu yako, neema iko juu yako, neema juu ya neema. Mikono yako hii imekombolewa, imebadilishwa, sio ile mikono ya kutapanya, sio ile mikono ya umaskini, sio ile mikono ya kupoteza, sio ile mikono ya kutapeliwa, sio ile mikono ya kuibiwa, sio ile mikono ya kuharibika vitu. E, pa, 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 pa. E, pa, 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 pa. Iya papa, jina limebadilika wewe. Hujajua, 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 hujajua. Jina limebadilika, sura imebadilika, utukufu umeingia, utukufu wa Bwana ukuangaze pande zote, mpaka kwenye nyumba yako, mpaka kwenye familia yako, afya yako, unabadilishwa viungo, unabadilishwa afya, unabadilishwa kifua, unabadilishwa, maana roho njema inakaa ndani yako. Roho, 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 roho njema inakaa ndani yako. Roho njema inakaa ndani yako wewe. Hiyo spidi hawataikamata, mizimu ya kwenu haitaikamata, waganga wachawi, mizimu chuma ulete, hawatakamata hiyo nyota. Hiyo nyota ni fire, hiyo nyota ni fire. Rapa pa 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 pa. Pokea hiyo spidi, pokea hiyo spidi, pokea hiyo spidi, pokea hiyo spidi hiyo, hiyo spidi hiyo, hiyo spidi hiyo, hiyo spidi ya kiungo hiyo, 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 hiyo naiona hiyo spidi, pokea hiyo, hiyo spidi. Wewe unapaa kama tai, paa, paa kama tai wewe, kama tai, likakakaka, paa kama tai wewe, lipa pa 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 pa, lipa pa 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 pa, paa kama tai wewe, wacha mchezo wewe, yakatatata, yamantatatata, rapa pa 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 pa, yaka pa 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 pa. Naona mtu anapaa kama tai, naona mtu anapaa kama tai, naona mtu anapaa kama tai, rika pa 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 pa, rapa pa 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 pa, ya pa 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 pa, ya pa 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 pa, rapa pa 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 pa. Historia imebadilika, maana majira yamebadilika, majira yamebadilika, historia imebadilika, majira yamebadilika, historia imebadilika. Sio yule tena wewe, wewe sio yule tena, umebadilishwa wewe, sio yule tena wewe. Rapa pa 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 pa. Wajue na watambue, wajue na watambue ya kwamba wewe sio yule tena, wewe umebadilishwa, wewe ni kiumbe kingine, wewe ni kiumbe kipya kilichopakwa mafuta, kilichopakwa mafuta ya kiungo. Hiyo ni fire, hiyo ni power, hiyo ni fire, hiyo ni power, hiyo ni fire. Mizimu ijue, wachawi wajue, kuzimu watambue, hiyo ni fire, hiyo ni power. Rapa pa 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 pa. Rika pa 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 pa. Rika pa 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 pa. Rapa pa pa. Ukifanya mzaa kwenye upako kama huu utapata tabu kweli kweli. Rimo sheke te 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 te. Usifanye mzaa kwenye upako kama huu. Rapa pa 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 pa. Hiyo hiyo kamata hiyo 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 ni power, hiyo ni nguvu. Rapa pa rapa pa. Hiyo moto umewaka, moto umekolea. Oh, mizimu inapata tabu, moto umekolea, mizimu inapata tabu, mweke chini. Rapa pa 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 pa. Rika pa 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 pa. Riamashantaraba, riamashantaraba, ripa pa pa pa. Mizimu inapata tabu, maana huu ni mwaka mwingine. Hii ni 2024. Ikabaya, huu ni mwaka wa Bwana Ya kufanyika. Tunatangaza kisasi cha Bwana katika ulimwengu wa roho. Uri mwaka wa Bwana, tunatangaza kisasi cha Bwana katika ulimwengu wa roho.